Mambo yametoka kwa nani? Kwa Bwana, sio akili yangu. Tukumbuke, sio kwamba ndio tunaanza sisi. Samueli alivyozaliwa, yani amezaliwa kwa maagano ya mama yake na nani? Na Mungu. Na alikuwa amemwambia kabisa, huyu mtoto akizaliwa mimi nitakupa wewe. Ya Bwana ibarikiwe. Na akawa mwaminifu kweli, mtoto alipozaliwa akampeleka akamkabidhi madhabahuni na akamwacha huko huko. Kwa nyakati hizo ilikuwa ni kitu kinawezekana, lakini kwa nyakati tulizonazo, unapomkabidhi mtoto madhabahuni, maanake unahamisha huduma za kimadhabahu na mafuta ya kimadhabahu yanaingia kwa yule mtoto. Alafu yule mtoto anakuwa ni wa baraka, anakuwa na huduma, yani utamwona tu yuko tofauti na watoto wengine. Lakini ukisahau kumrudisha madhabahuni kwa sadaka, nguvu ya kidunia itamwatamia na itamuondolea ule utukufu. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo namba moja. Umeelewa vizuri? Mtoto wa maagano ambayo yani umekaa sana upate mtoto, alafu kamwambia Mungu, yani nikinipa mtoto kuna mambo ambayo wewe uliongea, alafu Mungu akawa mwaminifu, bado huyo mtoto unatakiwa umlete kwenye madhabahu. Amen. Atamkiwe. Lakini kuna watoto waliozaliwa kwa maagano ya kimizimu. Inawezekana ulikuwa hujaokoka. Umeelewa vizuri? Nisikilize. Ulikuwa hujaokoka, umetafuta mtoto kwa miaka hukumpata, ukaenda kufanya matambiko. Nisikilize, sijazungumza uchawi, nazungumza nini? Matambiko, mizimu. Ukaenda ukanyenyekea sana kwa mizimu, wazee wa siku wakakuombea sana kwa maombi wanayojua wao, wakatamka maneno wanayojua wao, hatimaye ukapata mtoto wa maagano na mizimu ile. Maanake yule mtoto umezawadiwa na nani? Na mizimu ile. Na yule